MAM Média, MAM Média, Mams Media, MAM Média. Fuata MAM Média.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakukaribisha tena katika kipindi ya siku ya leo. Unayemtazama hapa na kumsikiliza ni mwinjilisti Alain Murhula kutokea Bukavu. Leo tutaisoma Zaburi ya 124 ama Psalm 124 yenye mimi napendelea tusome kwanza mbele ya kuizungumzia. Nayo inasema: kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Mstari wa pili unasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangelitugarikisha, mto ungelipata juu ya roho zetu. Kama Bwana asingelikuwa pamoja nasi. Unajua ndugu msikilizaji, kila wakati Bwana anakuwaka pamoja nasi. Kila wakati Bwana anakuwaka upande wetu kutupigania. Lakini sasa inafikia wakati tuna vivre makubwa na maajabu ya Mungu na tunashindwa kurekonetre ya kuwa Mungu alikuwa pamoja nasi. Tunawazia ni vizuri au makubwa na maajabu yanatufikia kwa sababu tulikuwa prudent, wala kwa sababu tulikuwa vigilant, wala kwa sababu tulijikinga, tunatia ba securite kwa nyumba. Tunawaza ile ingelituepusha na vibaya vyenye mwovu shetani anatupangia. Lakini kila mara Mkristo anayeitwa Mkristo anapashwa kurekonetre ile presence ya Mungu mu maisha yetu. Unajua kama Bwana asingelikuwa pamoja nasi, ndio kisi mwandishi wa Zaburi iko nasema, maadui zetu wangelitumeza hai. Sijui kama unasikia terme kumeza hai. Ni kusema habange kutafuna wala kukupiga wala kufanya nini, lakini bangekumeza hai. Lakini presence ya Bwana mu maisha yako inaendelea kukukinga na maadui. Kuko bitu vyenye ulipitia na wala uko nabipitia, na kwa neema ya Mungu unatokeza, unakuwa mshindi. Lakini unakosa kurudisha shukrani kwa Mungu kwa sababu unawaza, kwa sababu nilipata hii kazi juu nilisoma masomo ya mingi. Unasema nilioa mke mzuri kwa sababu mjenese yangu nilikuwa kanajua chumbia. Unasema batoto yangu biko naweza kumasomo kwa sababu mie na mama yabo tulikuwa kanaweza. Kuko kitu yenye iko nazunguruka mudunia leo inasema heredite, na ni kweli ina existe, lakini kuko mwenye baba alikuwaka intelligent, mama alikuwa intelligent, lakini mtoto anatoka iko kichwa bunga ku masomo. Lakini wewe bako bana réussir, bana distinguer, pali ya kumshukuru Mungu na kusema asante kwa kunibariki watoto kama na hawa, unaanza kusema no, bingiwezaka tufikia parce que j'ai été intelligent, mama yabo alikuwaka intelligente, na unashindwa kurudishia Mungu shukrani. Lakini ilifikia wakati wa Israeli walipambana mavita, kwa sababu wakati wanaingia muinchi ya Kanaan kulikuwa mataifa zenye Mungu alikimbiza juu wa Israeli wakamate ile nchi ya urithi. Na miongoni mwa mataifa zenye zilikuwa narudia kuwapiganisha ilikuwa sa vile Wafilisti na Waasiria. Ni kusema balikuwa nakia bamenase kila siku, banaenda lomba ta maranforo kule juu ya kubamenase. Lakini ikafikia wakati wa Israeli wana comprendre ke kama tuko nashinda mavita haiko kwa sababu tuliforme armea mzuri sana, wala kwa sababu tuko na bakomando, wala kwa sababu basoda yetu walienda somea huku ama kule, lakini ni kwa sababu Bwana iko upande wetu.
Kuko vita yenye uko napigana, ndugu msikilizaji, inaweza kuwa ni maattaques zenye ziko démoniaques, nguvu za giza zinakushambulia na kila mara unatoka mshindi. Unaweza kuwaza ni kwa sababu wewe uko mtakatifu sana, wala kwa sababu haufanyake zambi, lakini jibu ni hapana. Ni Bwana tu anakujalia neema, anakuwa upande wako. Kwa vita vyenye unaweza kuwa uko napitia, na pengine ni ukosefu wa kazi, na unafikia kupata kazi, unasema no, nilifanya examen na nikaréussir, ni kusema nilikuwa éligible kupata kazi. Lakini acha nikwambie ya kuwa huko benye bako éligible kukushinda na habayapata kazi. Ni kusema unapoona makubwa na maajabu ya Mungu, ni lazima ukumbuke ya kuwa Mungu iko upande wako. Hakuna kitu ya spécial yenye unaweza sema mie niko hivi wala mie niko hivi, njo maana mi napata hii privilège, wala njo maana mi natendewa makubwa ya namna hii. Kama niliamua kusoma Zaburi hii kwako, ni ili nikurudishe kumustari. Kuko vitu vyenye unaanza kujiingizamo na tunaita kiburi ya ni kiburi au fait, ni kiburi. Ni kusema unaanza ona sawa vile kila kitu yenye inakufikia il a fallu tu ifike, ni droit. Alors que kuko bingine vitu vyenye haikuwake droit, mais ni mafaveurs zenye Mungu anatufanyizia, kwa sababu récompense yetu kama wafanya zambi ni mauti tu. Lakini kama Mungu anakujalia neema ya kuishi, na neema ya kuishi haitoshe, Mungu anakujalia neema ya kukuingiza mkazi yake umutumikie. Una comprendre à quel point Mungu anakuinua, anafunika zambi zako, anakuinua. Lakini unaanza kusema kama mie niko mwinjilisti ni kwa sababu hata depuis école primaire j'ai été éloquent, na unawazia ile éloquence yako ndio inakufanya kuwa mtumishi wa Mungu. Jibu ni hapana. Kama Bwana asingelikuwa upande wako, hakuna kitu ya spécial yenye ungeréaliser. Kuko mwenye anasema mbona sasa mie sina bitu ya spécial vyenye nisha réaliser, eske inamaanisha Bwana haiko upande wangu? Ndugu yangu, acha nikwambie ya kuwa hakuna mtu mwenye anaweza kusema hakuna kitu ya spécial yenye lishaka mufikia mu maisha. Unaweza kuwa tu na upungufu wa vitu fulani, soit ni upungufu wa mali, lakini Mungu anakubariki afya njema. Na usiwazie kupata ile afya njema ni kwa sababu unakulaka mzuri, wala unasema mie niko sportif, wala unasema mie niko hivi na hivi na hivi. Hapana, ni kitu tu yenye Mungu anakufanyizia kukuprouver que angali upande wako. Ni kusema Mungu anajionesha kwa kila mtu mu manière yenye anapenda. Usiwazie kama alijionesha kwa huyu mtu kwa kumuponyesha magonjwa, na wewe atajionesha kwako kwa kuponyesha magonjwa. Hapana, anaweza jionesha kwako kwa kukupatia watoto wenye wako na akili kwa masomo, kwa sababu hii mimi naisema, lakini unaweza waza ni ya kidogo. Huko mwingine mzazi mwenye iko na watoto, lakini kila mtoto jua atoke msomo ifo airefaire mara mbili wala mara tatu. Na shebe yenye tuko mwinchi yenye tuko nalipa masomo, unakia ona ya kuwa ni dépenses zenye benzako habako nafanya, weye uko nazifanya. Sasa kama kazi haikupermettre, nyono na watoto wanaacha masomo na biengine na biengine. Acha nikwambie ya kuwa kila kitu kizuri kenye uko napitia ni kwa sababu tu Bwana alikuwa upande wako. Hakuna kitu yenye ungeweza kujiwezea wewe mwenyewe. Mtunga Zaburi anasema kama Bwana asingelikuwa upande wangu, useme sasa nini yenye ingekutokea? Adui wangekumeza hai. Anasema habange kungoesha, adui hange kungoesha, kwa sababu maadui wanakuzunguka. Ukienda mkanisa bako nyuma yako, ukienda kusoko bako nyuma yako, ukienda kumasomo bako nyuma yako, hata mule mukazi bako natunga njama juu kazi ikuishie. Lakini kama vile habiyafikia ni kwa sababu Mungu iko upande wako. Ningependa kuita ndugu yangu, urudishe zamiri yako na kila kitu yenye uko napitia Uanze kuwa na ile roho ya reconnaissance. Usione sasa vile uko bitu vyenye binakufikia wala vyenye unapata kwa sababu uko hivi wala uko vile. Uko venye viko zaidi yako, lakini habana zile maprivilege. Ni kusema Mungu anapojitukuza kwako, usimufezereshe kwa kutokukuwa na roho ya reconnaissance. Mungu anapenda roho ya reconnaissance. Na ndiyo maana niliamua kupartager hii somo ya Zaburi ya 124 ili uisome kule nyumbani na uendelee kujua ya kuwa Bwana alikuwa upande wako. Ndio maana unashinda vita, ndio maana unapata maprivilege zenye bengine habana. Basi Mungu akubariki sana.